Bana mtazamaji wa Beca Online TV, karibu tuzungumze michezo tena. Mimi naitwa Mtani Joktani Fancy Reporter, unanipata hivyo, lakini niko na Kizinga, shabiki lialia wa klabu ya Young Africa. Ni kubwa kabisa, tunazungumzia kuhusiana na what a move ambao wameifanya kwa kumchukua what a player Selemani Mwalimu kutoka Wydad Casablanca, lakini alikuwa anaitumikia Simba kwa mkopo, wamemvuta sasa hivi ataitumikia Young African yenye makazi yake pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Lakini pia tutazungumzia kuhusiana na mchezo wa dabi ya Kariakoo kesho tarehe 12 visiwani Zanzibar. Waamuzi line up imetoka, lakini pia mchezo wenyewe utakuwa vipi, wamejiandaaje baada ya kuishuhudia timu yao katika tamasha la Yanga Day. Bana Kizinga, uko vizuri?
Ya, namshukuru Mungu niko poa. Ya, niko safi.
Mambo uko vizuri?
Ya, vizuri sana. Raha burudani.
Wanasema leo ndio ile siku ambayo unaweza ukasema asubuhi njema, ambayo mara nyingi tumekuwa tukisikia kuna asubuhi njema. Leo ndio inaweza ikawa ndio siku ambayo unaweza ukasema ni asubuhi njema kwa mashabiki wa Yanga.
Ya, of course ni kweli. Na raha ya kuwa na viongozi bora, viongozi wenye mapenzi na timu, viongozi ambao wapo kwa ajili ya maslahi ya timu, viongozi ambao wana tamaa ya kupata mafanikio katika timu yetu, viongozi ambao wanathamini mchango wa wanachama na mashabiki, viongozi ambao walichaguliwa kwa kura nyingi za bila kupingwa, viongozi ambao wana Young Africans wamewaamini. Raha na matunda mafanikio ndio hayo, kwamba viongozi wana focus katika ujenzi wa timu. Leo hii viongozi wetu sisi wanaangalia ni kiasi gani tunaweza tukaimarisha kikosi chetu. Mara baada ya TFF kusema tuwe na wachezaji 40, viongozi wameona waendelee kukijenga kikosi chetu, waendelee kukitanua kikosi chetu, na sasa wametuletea Selemani Mwalimu Gomez, mchezaji ambaye tulikuwa tunamtaka sana, mchezaji ambaye tulikuwa tunatamani kuwa naye sana, mchezaji ambaye katika ardhi ya Tanzania na bara la Afrika alitakiwa kwa mara ya kwanza acheze Yanga na sio vilabu vingine, kwa sababu Selemani Mwalimu ndo mchezaji pekee kwenye ardhi ya Tanzania na ndo mchezaji pekee Afrika Mashariki na Kati amekwenda kucheza michuano ya Club World.
Alifeli wapi sasa kuja Yanga mpaka akaenda Simba?
Selemani Mwalimu alitakiwa moja kwa moja aje, alikuwa anataka aje Yanga. Kuna watu wakalazimisha. Yule rais aliyekuwa madarakani wa Wydad Casablanca alimpeleka Simba kifichoficho. Mwisho wa siku, baada ya wao kugundua kwamba huyu tayari alitakiwa kwenda Yanga, alifukuzwa kazi. Mpaka sasa hivi rais wa Wydad ameshafukuzwa kazi, aliyekuwepo ni rais mwingine.
Sio kwamba muda wake umeisha,
Hapana, amefukuzwa kazi kwa sababu ya kufanya Selemani Mwalimu aende Simba, kwa sababu wale wenye mchezaji wao walikuwa wanajua kabisa Selemani Mwalimu huku nakompeleka ni timu ambayo hawatoi pesa, wana njaa. Waliambiwa watoe fedha muda gani? Toka tarehe ngapi Simba waliambiwa walitakiwa kulipa fedha kwa Wydad? Tena pesa kidogo sana walitakiwa kutoa, walitoa.
walijivutavuta kidogo.
Sasa unapojivuta maana yake nini? Wale wanajua kabisa huyu mchezaji anatakiwa kwenda timu ambayo huwezi kuongea mara mbili. Kuna tajiri GSM haongei mara mbili, yeye anatoa fedha. Sawa. Hasa wewe unamchukua mchezaji unampeleka Simba, mwisho wa siku ameuponza, wamemfukuza kazi.
Bwana, mmefanya umafia kweli kweli. Wydad walikuwa wanataka dola 150 kwa Simba Sports Club, nyie mkapanda mpaka dola 200,000. Walikuwa wanataka dola 150,000, nyie mkapanda mpaka dola 200,000, mkamng'oa Selemani Mwalimu Simba Sports.
Yes, Gharibu GSM ana fedha na amedhamiria msimu huu kuhakikisha Yanga inachukua ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika. Ndio maana unaona na kutuletea mchezaji kutoka Club World, mchezaji aliyecheza mashindano ya vilabu bora duniani. Selemani Mwalimu anamleta huyu, atatusaidia sisi kufika fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Selemani Mwalimu. She una Shashaman, mchezaji na mfungaji bora wa mwaka wote wa mida yote wa CAF Champions League. Una Selemani Mwalimu, mchezaji ambaye amecheza Club World. Come on. Una mtu anaitwa Hussein Zakuan Ametoka katika Olympique Marseille, kwenye chuo cha Olympique Marseille ya Ufaransa. Una MVP wa Ivory Coast, una MVP no, una MVP wa Zambia Albert Kangwanda, una top scorer kutoka Saudi Arabia Sheikh Ibrahim Attohoula Midevu. Kesho akifunga goli atakwenda kushika ndevu namna hii.
Tule.
Yule bwana tunaye. Na unamuongeza tena na Sele.
Lakini upande wa pili baada ya nyie kumtambulisha wamesema kwamba ukianza na viongozi wamesema kwamba Sele ni mchezaji gani? Mchezaji wa kawaida. Lakini pia mashabiki wamesema kwanza alikuwa anakosa kosa nafasi. Kwa ni bora hata ameondoka kwenda Yanga.
Ushawahi kuona mtu anamfuatilia mtoto wa kike mzuri, halafu mtoto wa kike anakukataa? Utabaki unasemaje? Nani gani kwanza wewe mnenda mtu mwenyewe shepu una, muone. Mwe mbaya. Ndio hiyo. Pesa huna. Na nikwambia huyu Clatous Magoli, huyu ndo anafanya ile timu iwe vile. Kwa sababu mimi nilikwambia wewe kiongozi unatakiwa uipambanie timu. Mseme tajiri, mwambie. Kuna kitu nataka nikwambie. Hivi unafahamu kama usajili wa dirisha dogo uliopita aliyeusajili ni Jayrutty? Wewe unalijua hilo?
Ndo exclusive unanipa.
Jayrutty ndo kafanya usajili wa wale wachezaji wote. Wewe umemsikia anazungumza kitu gani? Jayrutty ndo mwokozi wa timu. Hawampi muda, hawamtangazi, hawamposti kwenye mitandao yao. Kwa sababu wale wanaoposti, wale wa idara ya habari chini ya Mediali, wale wote wanapokea maelekezo kutoka kwa tajiri. Huyu ambaye anasema Selemani Mwalimu wa nini, huyu ndo anawaelekeza wakina Mediali wote wale wakina Chiko kwamba msipandishe video ya huyu, kwamba msipandishe picha ya huyu, msimposti Jayrutty yule. Sio, umeelewa? Natakiwa msimame kwa lengo la kuiokoa timu, kwa lengo la kuwatafuta matajiri waweke kwenye, wawekeze. Jayrutty amesajili wachezaji wote wa dirisha dogo wale wote. Tajiri hajatoa hata 100. Wewe umeshasema umeingia hasara bilioni 100. Kweli kuna mtu akutoa hela? Libasse Gueye akamleta nani? Na hata hivyo wana bahati. Mimi nawaambia washabiki wa Simba msilale. Mkae macho. Mtakuja kuamka mtakuta Libasse Gueye hayupo. Sasa hivi engineer amebadilisha gea. Sasa hivi hawezi kuchukua mchezaji mchana. Hawezi kuchukua mchezaji mida ya saa 3, tumezoea saa 3. Engineer anaendelea kusogeza masaa mbele. Jana amemchukua mchezaji ametambulishwa saa ngapi? Saa 6 usiku. Anashuti video na kumaliza saa 9 usiku. Tutakuja kutangaziwa wachezaji hapa masaa kama ya kombe la dunia. Wewe hujawahi kushuhudia kombe la dunia mechi inachezwa saa 10 alfajiri?
Shashuhudia.
Tutakuja kutangaziwa saa 11, saa 10 alfajiri.
Sasa tuje tuzungumze sasa nafasi yake katika kikosi cha Young African.
Ipo.
Ipo
Usihangaike. Wala hata usihangaike. Selemani Mwalimu atacheza. Selemani Mwalimu anamaliza Simba akiwa na goli 9. Ni 9 au ni ngapi?
10 kwenye mashindano yote.
10 kwenye mashindano yote. Huyu ndo mfungaji bora wa Simba. Maana yake ni nini? Mchezaji aliyokuwa Simba tegemezi pale Simba, sisi tumemchukua. Na mimi nikwambie, nenda kawaambie mashabiki wa Young Africans, nenda kawaambie mashabiki wa mpira wa nchi hii, Young Africans huko utaratibu tumejiwekea. Kila msimu lazima tuchukue mchezaji Simba. Tukishamchukua tunawaambia tulia, tuambie kule ndani wanafanya nini? Wanafanya moja, wanafanya mbili, asante bana, tushapata mbinu za kummaliza huyu mtu, tunafanyaje? Safi, subiri Selemani sikaja, shughuli inaanzia kesho, tunapiga bana, hawa wanafanyaga hivi, wanafanyaga hivi, pigeni hapo.
Na ujumbe wako kwa kocha labda
Tulianza na Mkude, tukafuata Clatous Chota Chama, tukamchukua Shabalala, tukamchukua sijui nani mwingine, tukamchukua Mwenda. Sasa tumechukua nani?
Sele Mwalimu. Pengine kuelekea sasa katika mchezo wa siku ya kesho, ujumbe wako kama shabiki, unatamani kocha amtumie Selemani Mwalimu kwenye dabi?
Hapana, bado. Bado. Tulie, tulie. Selemani Mwalimu bado hajaanza hata mazoezi na timu.
Selemani Mwalimu tumekwenda kumchukua usiku wa manane. Mlinzi akatufungulia mlango, tukaingia tukamchukua Selemani Mwalimu tukaondoka naye. Sawa. Selemani Mwalimu ataanza mazoezi hivi leo na wachezaji wenzake. Kesho atakuwa jukwani akiutazama mpira. Selemani Mwalimu hapati shida, wale wachezaji anawajua. Wale wachezaji anawajua. Kama kuna mechi itakuwa ni nyepesi kwa Selemani Mwalimu, ni mechi ya atakapokuwa anakutana na Simba. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi. Selemani Mwalimu anajua namna ya kuwafunga. Selemani Mwalimu anamfahamu vizuri sana Kaisari. Huyu ukimpelekea huku ni Kobisi, ukimpelekea huku ni hivi. Basi wewe kuwa na amani, tuwe wapole tu.
Kwa hiyo Selemani aachwe.
Eh?
Aachwe, yani asipewe pressure kwamba kesho acheze akae tu.
Hakuna mtu akumpa pressure, tuna wachezaji wengi. Selemani Mwalimu haja train na timu. Ata train, mwalimu atakapojiridhisha ataanza kumtumia, wala sio kesi.
Sawa, tukibakia hapo hapo kwenye dabi ya Kariakoo siku ya kesho, majina ya waamuzi yametajwa, Arajiga akiwa ni mwamuzi wa kati pale, lakini pia akisaidiana na Mohamed Mkono kutoka Tanga pamoja na Leonard Mkumbo. Haya majina ya marefari umeyapokea vipi?
Niwapongeze bodi ya ligi pamoja na TFF. Kwanza kwa kuona kwamba kwenye nchi yetu tunao marefari wazuri. Kinapomzungumzia Arajiga ni miongoni mwa marefari bora kabisa kuwahi kutokea kwenye nchi yetu. Ni refari ambaye ni refari wa CAF ambaye ana leseni kubwa, mchezaji ambaye anatumiwa na CAF wenyewe kwenye michuano mbalimbali. Kwa hiyo ni refari ambaye ana deserve kwenda kusimama pale kwenye eneo la kati kwa ajili ya kuzitafsiri sheria 10 na ngapi? 17. Tusimpe tu pressure. Atakayoyatoa, maamuzi atakayoyatoa, tuwe tayari kuyakubali kwa sababu ni mtaalamu kweli kweli. Yule ni refari wa CAF, sio refari wa hovyo hovyo. Ni refari ambaye anajua kutafsiri sheria. Kwa hiyo tusubiri kesho mnyama anavyokwenda kupasuka.
Lakini kuna kanuni kwenye kanuni hizi ambazo zinaongoza mpira wa miguu hapa nchini Tanzania kwamba mechi za dabi marefari watatoka nje. Hamjaona labda pengine kushawishi bodi ya ligi kwamba kwenye mchezo mkubwa kama huu wa kuamua nani anaondoka na taji la ngao ya jamii, pengine marefari wangetoka nje?
Kwanza kuleta vifaa vya usaidizi kwenye michuano yetu ni jambo kubwa sana. Waamuzi wengi wamepata mafunzo, wamefundishwa namna ya kutumia zile VAR, namna ya kutumia hivi na kutumia vile, kila kitu watu wamepewa elimu. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama kuna umuhimu wa kutuletea waamuzi kutoka nje. Hawa wanatosha kwa sababu wameshapata darasa la kutosha. Yeah.
Changamoto ikiwepo, VAS inatumika, VS pale, VAR.
Yes, yeah, ipo. Itasaidia. Kwa hiyo tuwe wapole.
Sawa, tuingie sasa kwenye mchezo wenyewe. Umeitazama timu yako kwenye tamasha dhidi ya Angels di Congo, lakini pia umeitazama Simba kwenye tamasha lake la Simba Day dhidi ya Polisi Kenya. Mchezo unauona vipi?
Mchezo nimeona vizuri. Kufungwa mimi nimependa. Nimependa namna ambavyo tumepoteza mchezo. Tumepoteza mchezo ili tuweze kujua kwamba wapi ambapo panavuja, tofauti na kushinda. Mimi nimeyapenda matokeo yale. Hatukupata matokeo mazuri, tulifungwa. Kwangu mimi ilikuwa ni fresh tu, kwa sababu kufungwa kwetu ndio kutakwenda kutusaidia sisi kujua kwamba kikosi chetu kiko vipi. Kwa hiyo mwalimu ameshajua kikosi chake kikoje na mambo yako vizuri. Tulikuwa tu fresh tu, wala haina shida, usipate shida, usiwaze. Kwetu si safi tu.
Sawa, hayo ni matokeo yaliyopita. Nasema umekitazama kikosi chako vizuri katika mchezo uliopita. Mchezo utakuwa vipi siku ya kesho dhidi ya Simba? Simba pia nao umewatazama.
Mchezo utakuwa mzuri sana. Mchezo utakuwa mzuri. Tutakuwa na mchezo mzuri na tutawafanya vibaya Simba. Niamini mimi, tutawafanya vibaya Simba. Tutakuwa na mchezo mzuri, tutawafanya vibaya.
Lakini Zanzibar sio njema sana kwako.
She, usajili niliofanya sio wa kupoteza ndani hapa. Itakuwa sio njema kivipi? Wakati na wachezaji wazuri, nimefanya usajili mzuri, inakuwaje?
Historia iko bebi.
Achana na hayo mambo ya historia. Sawa. Angalia kikosi kilichotengenezwa, angalia usajili uliofanywa, achana na hayo mambo ya historia. Wewe niamini mimi.